Nashukuru sana kwa majina, naitwa Fredrick Tem, ni mtaalamu wa michezo ya jadi katika mashindano haya ya Bandari, kwa maana ya kwamba Interport Games kwa mwaka huu 2023. Kwa kifupi, mwaka jana kwenye michezo hii ya jadi bingwa upande wa bao alikuwa ni Zanzibar, ambaye mpaka sasa hivi anatetea vizuri ubingwa wake kwa sababu mechi alizoanza nazo karibia zote kashinda, na upinzani ni mkubwa na ni mkubwa sana kwa sababu kuna vijana wametoka maziwa huko Lake Ports huko, wako vizuri, wanatembea na kete sio kawaida. Na mwaka huu kama mtakumbuka, tumeintroduce pia upande wa michezo ya jadi kwa wanawake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi timu ya Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Port ndio ambayo kidogo inafanya vizuri, lakini bado mashindano yanaendelea kwa sababu leo ndio kwanza siku ya tatu. Kwa hiyo labda tusubirie mpaka itakapofikia mwishoni tutajua bingwa ni nani. Ingawaje naona kwa upande wa Zanzibar wanaelekea kutetea ubingwa wao kwa jinsi wanavyofanya vizuri. Ehe. Na utakumbuka michezo hii inatumia sana akili. Na tukirudi nyuma kidogo, wakati michezo hii inaanzishwa na hasa kwa tukimzungumzia baba wa taifa Mwalimu Nyerere, michezo hii ilitumika kipindi kile kwa ajili kama kukaa kupanga mambo ya jinsi gani ya kupata uhuru. Kwa hiyo walikuwa wanacheza, anafikiria sana, lakini wakati huo huo anapanga mambo yao. Sasa na hapa ni hivyo hivyo, mtu anakaa anafikiria, unaangalia kabisa. Kwa mtu ambaye huelewi mchezo wa bao, unaweza kaona kashika kete tu anatembea, lakini pale tunaenda kwa hesabu, hesabu zinapigwa kweli kweli. Kwa hiyo nawakaribisha, karibuni sana, tuendelee na michezo.
Ukiacha bao pia kuna drafti na karata, huko kukoje?
Kwenye drafti, mchezo wa drafti na karata mwaka huu ndio umekuwa introduced. Kwa miaka ya nyuma ilikuwa hamna, lakini mpaka sasa hivi pia ushindani ni mkubwa sana, na hao hao Zanzibar wanaonekana kufanya vizuri pia kwenye michezo yote draft na karata. Lakini kwa sababu ndo kwanza siku ya tatu, basi tuzidi kuangalia, baadaye tutajua bingwa atakuwa nani.
Kwa mtu ambaye anafuatilia sasa hivi, hebu mwambie siri kubwa ya mtu kufanya vyema katika michezo ya jadi ni nini?
Ni mazoezi. Ni mazoezi pamoja na kufikiria sana. Yaani cha kwanza unatakiwa kichwa kiwe kinafikiria vizuri, kwa sababu katika zile kete, kwa mfano kete upande wa draft ni hesabu tu zinaenda pale. Watakiwa uangalie ukichukua hizi hapa ni ngapi, nitaenda kulala wapi, na pale naenda kula ngapi. Kwa hiyo kikubwa ni hesabu na mazoezi kwa sana.
Naitwa Roda Msuya, natokea Bandari ya Dar es Salaam. Nipo nashiriki michezo ya bandari kama mwanamichezo katika michezo ya jadi, nacheza mchezo wa bao. Mchezo wa bao au niseme michezo ya jadi kiujumla sio michezo mirahisi, na yenyewe ni michezo migumu kwa kweli, inahitaji umakini, inahitaji kutumia akili sana na uwe na mahesabu pia, especially kwenye mchezo wa bao. Lakini ni michezo ambayo hata wanawake tunaweza. Kwa mara ya kwanza niseme kama sio ya pili, tunashiriki kwenye michezo hii ya jadi tukiwa wanawake, kwamba kuna timu za wanawake, lakini tunaweza. Ni michezo ambayo ilishawekwa kichwani kwamba ni michezo wanashiriki wanaume ndo wanaonekana kama wanaweza, lakini na wanawake tunaweza. Kwa hiyo tunajitahidi.
Ndio kwanza siku ya tatu katika mashindano, lakini inaonekana timu ya Bandari ya Dar mko vizuri zaidi kuliko wapinzani wenu. Nini siri yenu?
Mazoezi, mazoezi, hicho ndo kikubwa. Tunajitahidi sana kwenye mazoezi na kujaribu kutafuta wale wakongwe, wazee wanatufundisha. Kwa hiyo tunashirikiana na wanaume kwenye mazoezi kucheza nao ili kupata ile ushindani na mbinu namna gani tunaweza tukafanya vizuri kwenye hii michezo.
Wanasema michezo ya jadi unatumia akili nyingi mno, hasa bao. Kuna nyie mazoezi, mtu akisikia mazoezi ana maswali mengi, mazoezi ya kutumia akili, mazoezi ya mchezo, inakuwaje?
Niseme ni mazoezi ya mchezo, lakini pale unapokuwa unacheza unahitaji akili iwe imetulia, kwa sababu mahesabu yanahitajika sana, namna ya kwamba okay, unajua kabisa kwamba nikichukua kete kadhaa kwa mwenzangu nitazunguka, zitanifikisha wapi, nikifika pale naweza nikafanya nini na nini ili nipate ule ushindi, kwamba mimi ndio niwe mshindi. Kwa hiyo bila kuwa na yale mahesabu ya kujua nikichukua kete hizi zitanifikisha hapa, nitaweza kula hapa na hapa, hauwezi kufanikiwa.
Kwa jina naitwa Mustafa Said Mustafa, natokea shirika la Bandari Zanzibar. Ni mchezaji wa mchezo jadi wa bao ambao mwaka jana tulichukua ubingwa na tunatetea ubingwa wetu. Siri ya mwaka jana kuchukua ubingwa ni kufanya mazoezi kule Zanzibar vizuri na tulijiandaa vizuri na ndio siri yetu ya ushindi. Na sasa hivi tuko tunakwenda vizuri.
Ndio hiyo tu kiongozi.
Yule championi aliyewapa ubingwa mwaka jana hayupo, mkoje?
Hatuna tatizo, tunaweza kuiziba nafasi yake na tutakwenda vizuri tu.
Mwaka huu imewekwa utaratibu wa wanawake kushiriki katika mchezo huu. Vipi ZPC, mmekuja na wanawake na mnatarajia nini?
Hatukujiandaa kwa hilo kwa sababu tumelikuta swala hilo hapa. Nafikiri tukijaliwa mwakani tunaweza kujiandaa kwa hilo, tutajua kama na wakina mama nao wanatakiwa nao kuhusika na masuala hayo. Mwaka huu hatukujiandaa, hatuna timu ya wanawake ya mchezo wa jadi.
Mmekuwa watemi kwa muda mrefu katika michezo ya jadi kutoka Zanzibar. Mwaka huu pia mnakwenda vyema. Pengine mtakuwa na maswali, Zanzibar kunani mpaka mnakuwa wajanja hivyo katika michezo hii?
Zanzibar michezo ya jadi ndio asili yake na mara nyingi inatumika kwenye vijio vya watu ndio utakuta sana inafanyika. Na mimi mara nyingi nikiwa sina kazi ndio shughuli zangu hizo hizo kwa nacheza mchezo wa jadi. Kwa ndio siri yetu ya swala hilo.
Hebu wape taarifa wapinzani wenu ambao wananyemelea ubingwa wenu.
Wajipange vizuri na sisi tuko tayari kwa hilo. Asante, nashukuru. Asante sana.